Kushirikisha kuingia kwenye Miss Tanzania, mazungumzo yenu yalikuwaje? Uliyapokea kirahisi kama tunavyoona leo una furaha?
Okay, aliniambia, alionyesha form kwamba alikuwa anataka nimpe ushauri. Sasa nikasema fine, kama ni kitu ambao unapenda sawa, uendelee.
Ukuwa na shida kabisa
Na sikuwa na shida.
tangu mwanzo?
Ah, sikuwa na shida. Yeah.
Shida ya nini?
Wazazi sasa wamebadilika, Husna.
Wazazi wamebadilika.
Wazazi wamebadilika.
Yeah, sikuwa na shida kabisa.
Kwa kaambia haina shida.
Yes, alafu
Kamsupport.
just before aingie kwenye ile kambini ya kwanza alitaka atoke. Sasa mimi nilimwambia kama umeshajaza form, umeshaweka commitment, lazima uendelee paka mwishoni. Yeah.
Ile siku anatangazwa mshindi ilikuwaje kwako?
Yani I was under tension.
Unataka moment.
Tangu ameingia kambini, kama mzazi uko kwenye tension kwa sababu tu kama ataweza, atafika paka mwishoni, labda ata give up katikati, vitu kama hivyo, yeah.
Ndio.
Alafu uliona competition yale ilikuwa very tight. Yeah.
Haukutoa machozi? Maki mama lazima atoe machozi.
I was screaming my head off.
Sawa mama, tunakushukuru sana.
Aya, asante.
Asante Miss Tanzania, hongera sana, karibu tena kwenye Leo
Aya.
Asante.
Tena. Tunakutakia kila laheri kwa maandalizi yako yajayo kwa ajili ya kuweza kutuwakilisha kwenye lakini wanasema sio mwaka huu ya Miss World 2024.
Asante sana.